Many of us would want to name our children after politicians. But Winnie Jebet Ngetich is not an ordinary woman and has a strong reason to back the naming. The mother of six from Kaptich village in Uasin Gishu County had delivered triplets and named them after the three winners of the crucial posts in Uasin Gishu County during the just concluded general election, because she went into labor as she was about to cast her vote. Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
When Kenyans stand up in large numbers to exercise their democratic right during the August 8th general election, one Winnie Jebet Ngetich from Kaptich village, Uasin Gishu County, was among them. But 36-year-old Jebet could not make it to Sigowet polling center, where she was to cast her vote. The mother of six went into labor on her way to Sigowet, giving birth to triplets, a boy and two girls.
Siku ya kura nilikuwa nataka niende nipige kura, lakini tumbo akaumwa mimi nikaenda, sikupiga kura.
Hata wakati huo mama huyu alikuwa anaenda kujifungua, alikuwa anaenda kupiga kura, hata akapita kwa kioski yangu. Nikamwambia mbona umechelewa? Akaniambia usijali mama, tutaenda kupiga kura. Na sikujua anaenda maternity.
Interestingly, Jebet named them after Uasin Gishu Governor Jackson Kiplagat Mandago, County Woman Representative Gladys Jepkosgei Boss Shollei, and Turbo MP-elect Janet Rotich Sitienei. Jebet had planned to vote for the trio, who later won the election.
Nimefurahia, nimepata hiyo watoto, nimepata Janet, mwingine naitwa Gladys, mwingine naitwa Mandago, kwa sababu nilikuwa nataka nipigie hiyo watu.
Nilipopata report kwamba amejifungua nikashukuru Mungu kwa sababu Mungu amemjalia, na hata ingawa hakuweza kupiga alikuwa anaenda, kwa maana sisi wote tulikuwa kupigia kura Mandago, Janet na Shollei. Lakini nashukuru.
Villagers and relatives thronged her humble abode, which hosts more than 6 children, to congratulate the mother. By her side are other twins she delivered 4 years ago, describing the history of multiple births in their lineage.
Nataka usaidie mimi na watoto wangu apate masomo na apate tena nchi ya kuishi.
Wakati hiyo siku hiyo hiyo walitoka hospitali, mzee huyu alilia akasema Mungu aliona nini akanipatia hawa watoto tatu. Tukamwambia usilie kwa sababu labda Mungu mwenyewe anajua kwa nini alikupatia hawa watoto.
For now, the little Mandago, Tiny Shollei and lovely Janet Sitienei will govern this house as all the adoring eyes of the villagers and well wishes behold them. Elvis Kosgei, KTN News, Kaptich Village, in Uasin Gishu County.